Mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika uchambuzi wa masuala ya siasa. Tuko na mbunge wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa Maulid Mtulya. Karibu sana kwenye studio zetu. Jimbo la Kinondoni ni kati ya majimbo yaliyopata umaarufu mwishoni kabisa mwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hii ni kutokana na zoezi la bomoa bomoa. Mheshimiwa, unaweza ukakumbusha ilikuwaje na ulifanya nini wakati ule?
Ni kweli mwanzoni mwa kipindi changu cha ubunge swala la bomoa bomoa ni katika jambo ambalo unaweza kusema lilipata maarufu, lakini kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na kama mbunge nilishirikiana na wananchi kuhakikisha tunakwenda mahakamani kwenda kuzuia jambo lile la bomoa bomoa. Kama utakumbuka ni kwamba bomoa bomoa ilichukua eneo la Magomeni, kwa maana kata ya Magomeni na kata ya Ananasifu, mtaa wa Magomeni kwa Suna na mtaa wa Kawawa na mtaa wa Mkunguni A, na nyumba takribani 2000 zimevunjwa. Na mimi kama mbunge niliungana na wananchi wenzangu tukaenda kuweka zuio mahakamani, na tunashukuru kwamba tulifanikiwa, hatimaye mahakama ikatoa zuio na zoezi hili likaishia pale.
Ni nini hasa hatima ya hawa wananchi ambao tayari walishavunjiwa nyumba zao? Wana maeneo wameshapewa kwa ajili ya kuanza makazi mapya au bado wako kule kule? Nini hasa hatima?
Kwa kweli ni masikitiko makubwa, kwa sababu ni wananchi ambao wanastahili kuwa na makazi ya kudumu, lakini baada ya kubomolewa, kitu ambacho sisi tulipeleka mahakamani kudai ni kwamba wale watu lazima walipwe fidia. Tunasema walipwe fidia kwa sababu zile ni nyumba zao, walijenga kwa gharama zao halali kabisa, na lengine tulikuwa tunataka wale watu wapewe viwanja, maeneo ya kwenda kujenga, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaishi kihalali. Na tulifungua kesi mahakamani, lakini bahati mbaya sana ile kesi kabla haijaanza kusikilizwa tukawa tumezungumza na waziri mkuu, lakini waziri mkuu akatuomba atalisimamia yeye, lakini akatuomba vile vile tusiendelee na kesi. Na kwa kweli na sisi tukaona hakuna haja ya kuendelea na kesi, badala yake tuendelee na majadiliano na waziri mkuu. Na mpaka sasa bado hatujafikia mahala pazuri katika yale majadiliano yetu. Lakini vile vile nimeuliza swali bungeni, kwa sababu wale ni nyumba zilizovunjwa ni nyumba za wananchi na tulitakiwa lazima walipwe fidia. Tunategemea swali letu linaweza likajibiwa katika bunge hili kubwa refu la bajeti mwaka huu.
Ni zaidi ya mwaka sasa umeingia madarakani, nini ambacho umekifanya kwenye jimbo lako tangu ulipochaguliwa kuwa mbunge mwakilishi wa wananchi kwenye jimbo la Kinondoni?
Jambo la kwanza, mimi nilipopata tu nafasi ya kuwa mbunge, ukiacha ile swala bomoa bomoa, tulikuja na programu ya kujenga afya ya wananchi wetu, na kwa kutumia pesa za mfuko wa jimbo tulianzisha operation ya kupima afya za wananchi bure, na hasa yale magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Tunaposema magonjwa yasiyoambukiza tunakusudia kisukari, pressure na yani kwa ujumla magonjwa yote ya moyo. Tulipima na madaktari walikuwepo, wakatoa baadhi ya dawa na wakawashauri. Na cha kufurahisha ni kwamba kuna baadhi ya watu walikuja pale wanatembea kabisa, lakini walipopimwa wakagundulika kwamba wangepoteza muda, yani hata wiki tu hali zao zingekuwa mbaya sana. Wakaanzishwa kliniki, wakaendelea na programu hiyo. Na ile programu tulipima, tulitembea kata zote 10 katika jimbo langu la Kinondoni. Kwa maana ya kata ya Kigogo, tulienda kata ya Mzimuni, tukafanya kata ya Magomeni katika hospitali kituo chetu cha afya cha Magomeni, kata ya Ndugumbi kituo chetu cha afya cha Magomeni, Mwananyamala tukafanya katika kituo chetu cha afya cha Ananasifu na pamoja na Ananasifu na Kinondoni yenyewe, na vile vile Kijitonyama tukafanya katika kituo chetu cha afya cha Kijitonyama, na Tandale tukafanya katika kituo chetu cha afya cha Tandale. Kwa kweli mwitikio wa wananchi ulikuwa mkubwa sana, na pale ilitolewa elimu ya kutosha kwamba wananchi wawe na utamaduni na kawaida ya kupima afya zao, na vile vile kufanya mazoezi na kujichunga katika namna ya vyakula vyao na vyakula ili kujiepusha na maradhi haya yasiyoambukizwa ambayo yanaonesha yanasababisha vifo vingi vya ghafla. Kwa sababu baba anapokufa ghafla kwa shinikizo la damu au kwa sukari au kwa figo, familia inapoteza mwelekeo, hatimaye tunakosa watu wa kuzilea familia.
Sasa tukasema kwa kufanya zoezi hili tutakuwa tunaimarisha watu wetu na kuongeza nguvu kazi katika jamii yetu ili watu wa Kinondoni waweze kufanya kazi, waweze kujitafutia maisha. Kwenye elimu nimetembelea shule katika, kwanza nimetembelea shule za msingi na shule za sekondari. Na kwenye shule ya sekondari juzi tu hapa nilikuwa na ziara katika shule zangu. Unajua Kinondoni, jimbo langu la Kinondoni na shule zetu za kata 6. Ya kwanza iko Kigogo, Mzimuni bado haina shule tunajenga, Magomeni haina shule, lakini shule ya Tuliani iko Ndugumbi, shule ya Salma Kikwete iko Kijitonyama, shule ya Ananasifu iko kata ya Ananasifu, na shule ya Makumbusho ambayo iko kwenye kata ya Makumbusho. Hizi ni shule ambazo nimezitembelea, na kwa kusikitika kwamba katika shule zetu hizi 6 matokeo hayakuwa mazuri. Kama unakumbuka, Kinondoni kama manispaa tumetoa shule moja kati ya shule 10 za mwisho. Kwa hiyo ni matokeo ambayo ya kushtua, ni si jambo la kawaida kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kama unavyoelewa, mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake tumetoa shule 6 kati ya shule 10 za mwisho. Na jambo hili zamani tulikuwa tumelizoea kutokea Lindi, Kigoma, Mtwara, mikoa ya pembezoni ambayo haina fursa nyingi kama ilivyokuwa nazo Dar es Salaam. Sasa baada ya matokeo haya mimi nikaenda katika shule zangu hizi 6, na matokeo katika hizi shule 6 tuna division 1 8, tuna division 2 56, tuna division 3 ziko 181, tuna division 4 800 na tuna division 0 718. Sasa hii division 0 718 kwangu mimi ikawa changamoto kubwa sana. Nikazitembelea ile shule na mimi kama mbunge nikaamua nikusanye vijana waliopata division 0, kwa sababu ni vijana ambao naamini watakuwa wamekata tamaa na ni rahisi kuingia kwenye makundi hatarishi, kwa sababu familia inaweza ikawa nyanyapaa, jamii inaweza ikawa nyanyapaa. Kwa hiyo wakaona suluhisho ni kukimbilia makundi hatarishi. Sasa nikaona niwakusanya vijana na nina mpango kuwaweka pamoja nipate vijana walau 500 ambao hawa sasa ninataka nishirikiane nao kuweka kwenye makundi ili tuandae, kuwajengea uwezo waweze kujiandaa kujitafutia maisha yao.
Kwa kuwa wewe ni mbunge na unaweza ukatoa ushauri, unashauri nini sasa kwenye swala hili la bajeti? Unadhani ni nini kifanyike?
Ushauri wangu ni ule ule tu ambao hata bungeni niliutoa. Jambo la kwanza, tupange bajeti kwa kadiri ambavyo tunaweza kuitumikia. Yaani hakuna haja wala si busara kuweka bajeti kubwa ili hali tunajua hatuwezi kuifikia. Tutakuwa tunajiongopea wenyewe na tunaongopea wananchi wetu. Lakini jambo la pili kwamba bajeti tunapoipitisha tutembee kwenye bajeti. Tusitoke nje ya bajeti. Na hili ni jambo ambalo kwa serikali yetu inaonekana halijali sana. Mfano mzuri, tulipokuwa bungeni, bajeti ya Wizara ya Miundombinu na Usafirishaji, wao walileta kwamba hitajio la kununua ndege 4. Lakini nyote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais anatangaza mara kwa mara amelipia mpaka ndege 6. Sasa hii maana yake ni kwamba kutokuheshimu bajeti. Kwa hiyo jambo la pili ambalo ni kubwa ni kwa naiomba serikali kwamba lazima tuheshimu bajeti. Tufanye kwa mujibu tulivyopitisha kwenye bajeti. Tukiasimamia mambo haya mawili kwamba tukatengeneza bajeti kulingana na hali yetu, uhalisia, lakini tukatumia kwa mujibu wa bajeti, ni jambo ambalo linaweza likatusaidia sana.
Mtazamaji wa MCL Digital, tulikuwa na mbunge wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa Maulid Mtulya. Mheshimiwa mbunge ameeleza vitu vingi sana kumhusu yeye na jimbo lake, lakini pia ameeleza siasa za nchi yetu. Tunaweza tukapata zaidi maoni haya na mahojiano haya kupitia gazeti letu la Mwananchi. Naitwa Tumaini Msowoya, hadi wakati mwingine. Bye bye.